Alright, welcome again in another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, I said let's solve some examples, simple examples on this concept of matrices. So we are going to solve two examples. Example 1 ndo hiyo hapo inasema show that if L is equal to hiyo hapo and U is equal to ile pale, the product LU itakuwa ni sawa na huyu. Kwa hiyo tutachukua L times U afu tutaona kama tutapata ile jibu. Sasa L hii ndo inaitwaje? Lower triangular matrix, eh? Lower unit triangular matrix. Tunaona hapa kuna moja moja moja. Alafu U inaitwaje? Inaitwa upper triangular matrix. So tuzidishe sasa hizi tupate jibu. Kwa hiyo tutachukua L times U itakuwaje? Maana kutakuwa kuna 1 2 3 1 0 1. Sorry, niweke fresh hivyo. So hii ni matrix L times matrix U. Matrix U yenyewe ni 1 2 4 2 negative 2 alafu 3. Yes. Hiyo hapo. So hizi sehemu ambazo hazina namba unaweka 0, eh? Kwa hiyo hizi sehemu zenye 0 unaweza ukatoa ukaacha hivyo hivyo au ukaweka 0. So tukizidisha hapo sasa, kuzidisha tumejifunza kwenye ile tutorial ya product of 2 3 by 3 matrices, eh? Row column. Kwa hiyo moja zidisha moja moja jumlisha 0 na 0 0 hapo. Alafu tunakuja row column. Kwa hiyo moja zidisha mbili mbili, 0 na 2 0 0 na 0 0. Row column moja zidisha 4 4, alafu hapo ni 0 na 0. Row ya pili sasa column mbili zidisha moja mbili, moja zidisha 0 ni 0 na 0 na 0 ni 0. Row column mbili zidisha mbili ni 4, moja zidisha mbili ni 2, alafu 0 na 0 ni 0. Row column mbili zidisha 4 8, moja zidisha negative 2 negative 2, 0 na 3 ni 0. And then row ya mwisho sasa tatu zidisha moja tatu, hapo ni 0 na 0. Alafu hapa tatu zidisha mbili ni 6, 0 na 0. Alafu mwisho kabisa tatu zidisha 4 ni 12, jumlisha 0 jumlisha 3. So hatimaye tunapata nini? LU ni sawa na 1 2 4 2, 4 jumlisha 2 hapa ni 6, 8 toa 2 ni 6. Hapa ni 3 6 15. LU hiyo hapo. So kwenye swali tulipewa nini? Tulipewa hiyo, eh? Na hapa tumekuja tumepata hiyo hiyo. Kwa hiyo hence shown. Example 1 hiyo. Let's see example 2 sasa. So example 2 anasema show that the determinant ya hii 3 by 3 matrix AHG, HBF, GFC ni sawa na huyu. So determinant ya huyo tuseme itakuwa ni A, alafu hapa kuna unabaki na hizi BF na FC. Determinant ya BF na FC minus H, H huyu huku juu, alafu unabaki na HG FC, HG FC, alafu plus G, plus G unabaki na huku inakuwa ni H B G F kama hivi. Yeah, kwa hiyo determinant itakuwa ni A. So hapa unachukua B times C minus F times F ni F squared. Toa H. Hapa nitachukua nini? Nitachukua H times C, CH, alafu hapa F times G minus F times G, Alafu jumlisha G, G nitachukua H times F, H times F ni FH, alafu B times G ni minus BG. Yeah. So nimepata determinant ni sawa na A, so hapa nimepata BC minus F squared toa H, hapa nimepata CH minus FG, alafu jumlisha G, G hapa nimepata nini? FH, FH minus BG. Sasa hii determinant maana itakuwa kiingiza hapa ndani itakuwa ni ABC minus AF squared minus CH squared plus negative na negative ni plus FGH plus hapa pia ni FGH minus BG squared. So hatimaye determinant itakuwa ni sawa na ABC plus 2FGH minus AF squared minus BG squared na mwisho minus CH squared. Yeah, na kwenye swali tulipewa nini? Tulipewa hiyo hiyo tulioipata. Kwa hiyo hence nini? Hence shown. Let me say see you in the next tutorial.